Katika ile logo ya Simba ile pale neno nguvu moja pale chini yake kuwepo na maneno ya ubaya ubwela. Penalty watu wanakosa brother. Penalty watu wanakosa kila siku hapa, watu wanakosa penalty hapa. Jana tena mimi nasema kwamba zile penalty ni chache. Zitakiwa penalty ziwe 10, 15 pale jana. Mpanzu kachezewa mara 8 ndani ya penalty box. Alafu watu wanamwangalia yule dada yule. Ukija kwa Kayoko, Kayoko ana kila kitu, ana kadi ya nyuma mwiko, sijui mwiko nyuma.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze yale ya kimichezo. Mbele yako ni shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Mnyangindo. Tunakwenda kuyazungumza katika mchezo wao wa jana, lakini pia na mambo mengine yanayohusu klabu ya Simba, wachambuzi ambao wanaichalua, yeye atatupa madini yake kuhusiana na majambo hayo. Kaka, uko poa
Mimi niko poa kabisa yani.
kabisa?
Hofu kwenu nyinyi Kawabe, media kubwa, Kawabe na Galaxy Media kubwa, media tunazozitegemea sana kwa kurusha mambo yetu.
Na Galaxy. Ndio.
Karibuni sana.
Bwana, tuanzie hapa. Jana mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa tough kama kawaida tunavyoonaga Mashujaa. Mechi ya kwanza ilikuwa hivyo hivyo. Mechi ilipatikana kwa magoli mawili ya penalty kwa nyie kupata matokeo mazuri kwa maana ya alama tatu, lakini mambo yalikuwa ni mengi sana. Kabla sijauliza sijui penalty ilikuwaje, kwanza referee ulimwonaje?
Wale ndio marefari ambao mimi kila siku nasema ndio ambao wanatafutwa.
Wanatafuta kwa maana ya na sheria zinawatafuta ama wanatafutwa na ligi, wanahitajika marefari kama wale
Yani dunia ya mpira inahitaji marefari kama wale, kwa sababu
kama wakina Kefa Kayombo.
yani Kefa Kayombo na refari yule aliyechezesha mechi ya nani ya Simba na kule Afrika Kusini kule, yule Misri yule, ndio marefari wanaotakiwa, kwa sababu watu wengi wanalalamikia dakika sijui zimeongezwa dakika nyingi sijui nini, lawama nyingi za kipuuzi. Umeona mechi ya nani ya Simba na Stellenbosch kule Afrika Kusini, golikipa wao jinsi alivyokuwa analalalala uwanjani, au sio bwana, anapoteza muda. Refari akaongeza dakika 8. Kwa sababu marefari kitu cha kwanza wanachokisomea madarasani mwao ni kuhakikisha mashabiki wanapata burudani katika dakika 90 zote.
Isiibwe hata dakika moja.
Isiibwe dakika. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaibiaibia dakika, anakuwa anatengeneza mazingira ambayo refa anayajua kwamba hapa kinachotakiwa hapa ni kuongeza dakika wakati dakika 90 zikiisha. Kwa hiyo refa ndio anapanga kwamba sasa ziongezwe dakika 8, 7, 5, 3 au dakika 10, 15. Kuna siku hapa tutakuja kuona refa anaongeza dakika 20, 25. Kwa sababu gani? Ndani ya dakika 90 Simba wanacheza mpira, mpira unatawanyika, au sio bwana? Kila mchezaji anaugusa mpira kama Manchester City ya Uingereza, golikipa anarudishiwa mpira anapanda mpaka kabisa karibu na penalty box, anarudi. Ule ndio mpira, modern football ile inavyokuwa. Au sio bwana? Sasa golikipa anajifanya kaumia, maumivu hakuna, hajaguswa, kalala, hajafanyiwa kitu chochote, anajifanya anaugulia. Lazima refari aongeze dakika nyingi. Hii Watanzania tukae tukijua kabisa kwamba refari hawezi kukubali upunje dakika zake.
Na yale magoli ya penalty ambayo yamepatikana,
Penalty ni moja ya sheria ya mchezo. Rafu, mchezaji akichezewa rafu ndani ya penalty box, hiyo ni faulo, na faulo yake inabadilika jina inakuwa penalty.
inasemekana kwamba wao waliamua kucheza nyuma kwa maana ya low block, nyie mkaamua kucheza na refa
Sisi hatujacheza na refa jana, refa kachezesha mechi, hajacheza na Simba refa. Refa kaiangalia ile mechi vizuri kwamba kitu gani kinaendelea. Wale jamaa wamecheza faulo 30 na wewe mwenyewe fikiria, timu imekuja kwa malengo tu ya kuumiza wachezaji wa Simba wasicheze mechi ya fainali, kwamba fainali tuchezeshe wachezaji wa kikosi cha pili. Faulo 38. Au sio bwana? Ile yote ni nini? Ni kuiharibia malengo Simba. Hawakuja na lengo la kucheza mpira. Jana tena mimi nasema kwamba zile penalti ni chache. Zitakiwa penalti ziwe 10, 15 pale jana.
katika mchezo wa jana.
Yeah, penalti zitakiwa ziwe 10, 15. Jamaa wamecheza faulo nyingi ndani ya penalty box, nje ya penalty box. Mimi nasema kwamba refa alijaribu kuwabeba, ndo matokeo yale pale. Refa alijaribu kuwabeba. Mpanzu kachezewa mara 8 ndani ya penalty box. Au sio bwana? Huyo Kibu Denis kaingia kipindi cha pili kachezewa zaidi ya mara 7 ndani ya penalty box. Kapombe ndo usiseme. Penalty zote ni halali kabisa, yani hamna penalty yoyote magumashi pale.
Inasemekana yule Lasmeni, yule mwanadada, zimeanza kuzagaa picha zake, vitambulisho vyake vile, ni shabiki kindakindaki wa Simba, ni mwanachama yule.
Kuwa mwanachama wa Simba sio kwamba ndo akufuata sheria.
Yule si ile penalty ya Kapombe ndo ambayo yeye ameiona, au sio bwana? Ndo ambaye ametoa taarifa kwamba ile ni penalty. Angalia ile video, angalia video, maana sisi sasa hivi tunatembea na video. Unaona bwana, mifukoni mwetu kwenye simu zetu. Mtu akileta ubishi wa ajabu ajabu tunamuonyesha video. Mtu kakwatuliwa ndani ya penalty box. Unataka iwe nini kama sio faulo? Alafu watu wanamwangalia yule dada yule. Ukija kwa Kayoko, Kayoko ana kila kitu, ana kadi ya nyuma mwiko, sijui mwiko nyuma, au sio bwana, ile ile kadi iliyoandikwa bishana mpaka ufe. Kayoko anayo ile. Mbona sisi hatusemi? Kayoko anayo hiyo kadi ya bishana mpaka ufe, na ndo slogan yao kwenye kadi. Ukigeuza kadi ya Utopolo kwa nyuma imeandikwa bishana mpaka ufe. Kayoko anayo, mbona sisi hatuongei? Kayoko ambaye amechezesha mechi ambayo kama ndio ingekopo VAR ipo pale, penati 3.
Kwamba mnalipiza sasa Mnyange.
Tulipizi, vitu viko wazi, vitu viko live, kila mtu anaviona. Mtu anayekwatuliwa ndani ya penalty box ni faulo. Mimi nakwambia huyu refa hafungiwi kwa watu wenye akili. TFF wana akili nzuri, wataichambua ile mechi. Huyu refari hafungiwi, hajafanya kosa lolote, kachezesha mpira vizuri kabisa yani. Kila kitu kimekwenda vizuri.
Au hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela kaka.
Maana halisi ya ubaya ubwela, maana yake tumerudisha Simba katika makali yake.
Sio kwamba kuna ubaya mmekuja nao ambao mlikuwa mnafanyaga kipindi hicho mkaacha, mmerudi nao sasa.
Hapana, ni kwamba Simba imerudi kwenye makali yake. Mambo yaliyotokea mwaka 93 yamerudi tena. Na mimi nimuombe Ahmed Ally, tena umenikumbusha kitu kizuri sana. Ahmed Ally asibadilishe slogan. Slogan tutembee nayo hii, na ikiwezekana viongozi wa Simba wafanye kitu kimoja. Katika ile logo ya Simba ile pale neno nguvu moja pale chini yake kuwepo na maneno ya ubaya ubwela, kwa sababu hii slogan inasaidia. Kwanza inaamsha wachezaji. Hakuna haja ya kumwajiri mwanasaikolojia Simba. Kauli ile ile ya ubaya ubwela inatengeneza saikolojia ya wachezaji, mashabiki, viongozi wa Simba. Kila mtu, kila mwana Simba akikumbuka neno ubaya ubwela anajua afanye nini. Mchezaji akikumbuka neno ubaya ubwela anajua afanye nini. Mimi binafsi nimpongeze Ahmed Ally kwa slogan ile. Ile slogan matata ile ndio, yani ile peke yake ile inaleta saikolojia nzuri kwa wachezaji, wanakuwa na high spirit fighting ile yani. Au sio bwana? Wakikumbuka neno ubaya ubwela wanafanya kweli ubaya ubwela ndani ya uwanja kimpira, lakini sio katika masuala ya maluelue. Unajua wangekuwa wenzetu hivi vipolo vinne hivi wangetembeza pesa vyote hivi, au sio bwana? Wapige mechi zote, unashangaa golikipa na daka panzi badala ya nini? Ya mpira golini pale, akipigiwa kishuti tu na nani bwana nani huyu Domokaya. Domokaya, unaona bwana? Yeye anadaka panzi badala ya mpira. Tumeona mechi zao hizi jinsi zinavyochezwa. Wamekwenda Zanzibar kule kwenye ligi ambayo ni dhaifu.
Na wamechukua kombe kule.
Yas wamechukua kombe, tumeona mpira ulivyochezwa kule. Mapafu yamejaa maji. Wachezaji wote wamerudi hapa mapafu yana maji. Kwa sababu gani? Kule hakuna rushwa. Kila siku nakwambiaga mdogo wangu, marefali wa Zanzibar, chama cha mpira cha Zanzibar hakikubali kupitisha mianya ya rushwa. Wewe mwenyewe umesikia juzi hapo lililotokea kule. Au sio bwana? Balaa lao umelisikia kule Zanzibar kwenye ligi yao kule. Kuna watu wanabeti kule, wanataka kufutiwa, yani kwamba wafungiwe maisha wachezaji wanaobeti wale. Wale ndo Wazanzibari wale. Wale haki mbele. Au sio bwana? Ndio maana Utopolo alivyokwenda kule kwenda kucheza mashindano ambayo wao wanaita eti ndio mashindano bora kuliko yote Afrika. Kilichotokea wewe mwenyewe umeona. Mapafu yamejaa maji, wachezaji wapo wamelazwa huko. Au sio bwana? Watu wanacheza mpira haki mbele, yani hakuna rushwa pale.
Ambokile mlimcharua wiki ya nyuma hapo, lakini ameposti tena clip yake ambayo alisemaga kwa jinsi ambavyo Young Africans wanashinda hizi mechi zao, Simba anabakia na viporo. Hivi kwenye hivi viporo tutakuja kuona mambo mengi. Kauli yake kama inakwenda kuthibitika.
Mambo mengi ni ushindi tu. Mambo ambayo yanakwenda kutokea ni ushindi. Tumepiga yule pale, tunakwenda uwanja wa kamanda wetu Meja Isamunyo pale, tunakwenda kumpiga mtu goli zake za nani za kutosha. Utangulie kupata goli, usitangulie kupata goli, Simba itakufunga na inakufunga kihalali. Sisi sio SMG wale tunatengeneza mazingira timu 8 sijui 12 zote tunazipa posho ili tuzifunge kiulaini. Na hizi mechi zinavyokuwa tafu ndio testi nzuri kwa Simba. Ndio maana unaona tumefika fainali kwa sababu ya ugumu wa mechi za ligi ambao sisi wenyewe tunautaka. Sisi hatutoi hela, sisi hatutoi posho kwa timu pinzani. Tunakufunga kihalali, tunakufunga we mwenyewe unakubali. Hatukupi shilingi 10. Yaani hawa wachezaji wa timu pinzani ambazo zinacheza na Simba kwenye ligi hii wanaumia kwa sababu gani?
Hawapati chochote wanapocheza na Simba. Hatutoi hela na hao mabosi wao wanaoahidi hela, sijui GSM, sijui waziri gani ambaye anaahidi hela, ile hela wanakuja wanaikosa. Ndio maana wana mind, malalamiko yanakuwa mengi. Sababu kubwa ndio hiyo.
Au kwamba nyie mmeamua sasa kwamba nyie si mnalipia, mmedhamini vilabu 8, sisi tunadili na hawa ambao wanatuchezeshea mechi zetu.
Hapana, refa hajafanya tatizo lolote, hajafanya kosa lolote jana.
Kwa nini sasa watu wengi wanalaumu wakina Kefa Kayombo?
Ndivyo. Hebu unaikumbuka mechi ya Simba na CS Sfaxien? Kilitokea nini? Refa aliongeza dakika ngapi? Waliokuwa wanalalamika kuliko watu wote duniani ni watu gani? Kwa hiyo chochote kinachofanywa na Simba lazima hawa jamaa wa njano na kijani kwao kiwe kibaya. Ushanielewa vizuri eh? Kitu kilichotokea kwenye mechi ya CS Sfaxien na Simba ndio kilichotokea jana ya nani Simba na nani na Mashujaa. Au sio bwana? Ndio kilichotokea Afrika Kusini, dakika 8 zimeongezwa. Sasa mtu analalamika bila kufikiria na kuangalia rekodi za ushindi wa Simba. Kibu Denis amewapiga watu pale dakika ya ngapi? Dakika ya 8 pale. Waarabu wamechoka hoi, unaona bwana eh? Tende aziliki mpaka leo wale Waarabu wale. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo haya yote yanatokana na nini? Namna ambavyo Simba wanashinda. Kama ile Manchester ya miaka ya 90 ile mpaka uishe ndio useme kwamba hii mechi draw au hii mechi umeifunga Simba. Au sio bwana? Muda wowote Simba wanakufanya chochote kile. Simba wanacheza mpira, hawachezi maluelue kama wanavyofanya wao. Na hicho kitu ndio kinachowauma.
Kuna kichaka hapo mmekificha.
Hamna kichaka chochote katika staili hii hapa hii. Simba ataendelea kusumbua katika mechi za kimataifa mpaka mwisho wa dunia. Hii timu yao hii itaendelea kubaki nyumbani mpaka mwisho wa dunia, kwa sababu sisi hatutengenezi mazingira ya kuifunga Mashujaa kiulaini. Hivi wewe kweli Mashujaa mpira ule wanaocheza unaifunga goli 5 katika uwanja wake, hivi inawezekana kweli? Inawezekana? Kama sio fedha zimeingia pale chuma 5, watu wanakubali chuma 5 afu wanatoka wamefurahi tu.
Chuma tano.
Hivi mtu kafunga goli 2-1 anaumia amekasirika, afu alivyofungwa goli 5 kafurahi.
Naelewa soka, kweli hao wametuzidi.
Kuna timu gani inayocheza soka hapa? Wewe mwenyewe unaona tuko wapi sisi sasa hivi? Finali ya Confederation Africa. Au sio bwana? Shirikisho, kombe la shirikisho Afrika, Simba ipo fainali. Kuna vitimu vidogodogo hapa, vitimu vya ajabu ajabu hapa vilikwenda hata makundi havijaingia. Vitalo sijui nani sijui hawa Chamazi wakatoka. Kuna vitimu vingine vilikwenda mpaka hatua ya makundi vikatoka vikarudi. Simba bado anapasua mpaka fainali. Maana yake nini? Tunatumia akili na nguvu halisi tulizonazo. Hatujidungi sindano, hatutumii maluelue kwenye mpira, hatuhongi timu pinzani. Na kingine kilichosababisha jana mpaka ushindi ukachelewa sana, of course ni kwa sababu ya uchovu. Unaona bwana?
Au uchovu ama wa Mashujaa walikuwa bora jana.
Hapana, ni uchovu kwa sababu sisi tulioandalia dozi nzuri tu, lakini kwa bahati mbaya tumetoka Afrika Kusini hatujapumzika.
Mna kikosi kipana kaka.
Si ndio mwenyewe umeona jana kilichotokea? Wale wachezaji wote wachezaji wale wote wameibeba Afrika Mashariki na Kati, au sio bwana? Wanaipeleka kimataifa. Kuanzia Kongo, Burundi, Rwanda, Msumbiji, hapa Malawi, Tanzania, Kenya na Uganda. Wote sasa hivi watu wenye akili, lakini sio hawa utopolo. Macho yao na dua zao zipo kwa Simba. Ushanielewa vizuri kwamba Simba achukue kombe ili tulete heshima ndani ya hii zoni ya Afrika Mashariki na Kati. Lakini hao utopolo badala ya kuomba hilo, wao ndio kwanza wanaomba mabaya kwa Simba. Hatuwazuii. Hatuwazuii, sisi tushatoka huko. Sisi tunachokifanya sasa hivi ni kupiga kila anayekuja. Anakuja Berkane hapa kwa Mkapa, tunachapa nyingi, tunachukua kombe, shughuli imeisha.
Wanasema akikosa Dube mnazungumza sana, lakini Ateba na mwenyewe hali yake sasa hivi ni sio nzuri, nafasi nyingi za wazi anachezea.
Unajua Ateba alikwenda kwa mchungaji kwenda kuombewa. Ateba alivyokuja hakufikia kwa mchungaji. Alivyokuja kafikia Simba, kaanza kucheza na kafunga magoli. Yeye kati ya magoli matatu waliofungwa wale Ahli Tripoli, Ateba alifunga goli pia vile vile. Alikuwa ni forward mzuri tu. Lakini wachezaji wetu sisi wanavyokuja hapa hawajui kwamba hapa kuna watu ambao wanafanyaga vitu vya ajabu ajabu. Alivyokwenda kwa mchungaji kaona kabisa kuna rangi ya njano na kijani zinahusika katika ubutu wake. Mchungaji kaomba maombi, mchezaji akarudi katika piki, au sio bwana? Akafunga magoli kama kawaida. Kwa bahati mbaya wamekwenda tena kwa mababu zao kwenda kumziba kabisa yule mchezaji asifanye chochote, au sio bwana? Lakini kwa bahati nzuri na yeye kashagundua hilo, atarudi tena kwa mchungaji.
Maanisha na Igpe
Hamna shida. Ikpe alivyokuja hapa kafunga magoli mangapi? Ateba mpaka sasa hivi ana goli 11. Huyo Ikpe kafunga magoli mangapi mpaka sasa hivi?
penalty nyingi, lakini
Penalty watu wanakosa brother. Penalty watu wanakosa kila siku hapa, watu wanakosa penalty hapa. Kila kukicha watu wanakosa penalty. Penalty ni ufundi. Ukimwona mtu anajua kupiga penalty kama Ateba, mtu anajua kupiga penalty kama Ahoua, I say muheshimu. Kwanza penalty ndio watu wanakuwa na pressure kuliko nani goli la move. Mimi ndo nakwambia, bora goli la move kuliko penalty. Penalty pressure. Mtu anaachwa peke yake kwenye goli, golikipa hakuna na anakosa. Penalty sio mchezo. Mimi mwenyewe binafsi, mimi nimecheza mpira, lakini kwenye penalty mimi nilikuwa nakimbia najificha. Na sitaki penalty, penalty pressure.
haki kabisa.
Hasa penalty muhimu kama zile ambazo Ateba alikuwa anafunga jana. Bora timu iwe inaongoza goli 3, 4 au 5. Lakini penalty unakwenda kupiga penalty ya kusawazisha. Mziki. Mimi ni msifu tu Ateba. Mimi ni msifu Ateba, zile penalty ni ngumu kufunga, sio masiala. Huyo mchezaji wao anamuita Dubu sijui nani, afungi penalty zile. Penalty zenye pressure kama zile.
Lakini tukiachilia mbali hivyo, tumeona pia ndugu zenu mambo ya kasi ametoa knockout.
Yaani mimi nakwambia vipi, mkiingia maktaba zenu, mkiangalia clip mbalimbali ambazo tumezifanya, mtakutana na clip fulani hivi ambayo mimi niliwaambia kwamba hawa wanachokwenda kukifanya hakuna chochote kitakachotokea. Sisi kasi tunawajua. Simba, mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, au sio bwana, wanachama wa Simba, tumefahamu kuhusu kasi kabla hata hao sijui mwenyekiti wao Topolo sijui nani, kuliko wote. Sisi mashabiki tushajua mienendo ya kasi, taratibu za kasi tushajua, na ndio maana tulisema kabisa kinachowapeleka kasi ni aibu, watakwenda kupata aibu. Sisi tulijua hilo jambo kabla hawajapeleka kesi kasi. Wakati huo wanafikiria kupeleka kesi kasi, sisi tulijua kabisa kwamba kule wanachokwenda kukifanya kitawatia aibu. Haya hapa yametokea, milioni 130 wanatakiwa walipe, au sio bwana? Na wamelazimishwa lazima hiyo mechi mucheze. Sasa tunasubiria hiyo mikelele yao kwamba akili zao mbovu.
Na msimamo wao,
Akili zao mbovu, lazima watafikia huko tu. Kwa sababu gani? Kasi haikutaka kuwasaidia, imewaona ni wapuuzi. Hivi kweli klabu inashika namba 4 ya Afrika ikukimbie wewe ambaye uko matopeni sijui uko chini kabisa? Hii inawezekana? Hata nyinyi waandishi wa habari inawaingia akilini hiyo?
lakini imeonekana kuna baadhi ya wachambuzi wao bado wanaendelea kuhakikisha kwamba wanaitetea Young Africans. Hans kwenye hilo pia alionekana akisema kwamba Young Africans sio kwamba kesi wameshindwa, ila kuna namna ambayo warudi kwanza, wakishamalizana na TFF waendelee na kesi yao. Na jana pia akasema magoli ya Simba yote hakuna penalty 100% ni dhuluma.
Sisi mechi zetu wasizungumze kabisa kuhusu mechi zetu. Sisi ni wakubwa. Ni marufuku mtoto mdogo kumzungumzia mtu mzima. Wao ni watoto wadogo, sisi ni wakubwa sana. Wao kukaa chini vijiweni katika huko mkoleni kwao kutujadili sisi, wanachokifanya ni makosa. Kwanza yule mwanasheria wao, si umesikia kilichotokea? Mwanasheria wao anasema mimi sasa hivi ni mwanachama tu wa kawaida. Ni muongo. Kadi ya wanachama kavunja, katupa chooni, tena kwenye choo cha baa. Yule kama wanabisha wamuite pale jalalani kwao, pale jalalani kwao wamuite, waitishe mkutano, wamwambie aonyeshe kadi.
Ofisini kwao pale Jangwani.
Pale jalalani kwao wamuite aonyeshe kadi kama anayo kadi yule. Kadi kavunja na katupa chooni. Hataki kabisa upuuzi kama ule. Kwa hiyo kinachoendelea pale ni kwamba kila siku watakuwa wanapoteza wasomi, watakuwa wanapoteza watu wenye akili. Kwa sababu gani? Wanaonga hela au sababu wanampa mtu hela awasimamie katika masuala ya sheria. Lakini baadaye kinachokuja kutokea, huyo huyo msomi wa sheria anakuja anagaili. Kwa sababu gani? Anawaona kwamba hawa watu hawana akili, wanakwenda kudai madai ambayo hayapo. Kwa sababu gani? Wewe huwezi kusema eti Simba kakimbia dabi, timu iko nafasi ya 4 Afrika, inakukimbiaje wewe uko chini kabisa? Alafu umetufunga mara 4, unasemaje uchezi? Si uje uwanjani wewe unajiamini? Njoo uwanjani utufunge mara ya 5. Alafu tunakutana fainali ya FA utufunge mara ya 6. Sisi tuko tayari. Sisi ndo wanaotufunga na sisi tunaingia uwanjani.
Kila alivyosema kombe la Muungano, yeye kama mchambuzi la hapo alisimama. Kombe la Muungano lile, I mean kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la NBC Premier League, kubwa ni NBC.
Sisi hatushangai. Unajua sasa hivi kidogo wamepungua.
Waliwahonga hela, wanalipa mishahara ya wachambuzi wote, waandishi wa habari wote wa habari za michezo Tanzania hapa. Wote wakawa hawana akili. Yani mtu akipelekewa maiki akiulizwa swali linalohusu michezo anajibu upuuzi, au sio bwana? Hivi thamani yake nini kombe la NBC ambayo imezidi kombe la shirikisho Afrika? Kipengele gani? Fedha au ubora wa kile kikombe chenyewe au ni nini haswa? Kwa sababu mtu una akili zako timamu unasemaje kwamba eti ligi kuu ya Tanzania bara inaizidi thamani kombe la shirikisho Afrika, kombe la CAF? Wewe hivi wewe una akili kweli? Hata watoto wako si wanakucheka? Mi kwanza simjui hata kwa sura huyo Ambokile, nasikia sikia tu maneno maneno mitandaoni na mitaani. Ni mtu mmoja mpuuzi ambaye sidhani kama mpaka mwisho wa hii dunia hawezi kutokea mtu mpuuzi kama yeye. Tutatafuta kwa udi na uvumba, tumtafute mtu ambaye analingana naye kwa upuuzi.
Hatatokea.
Hatuwezi kumpata mpaka dunia inafika mwisho. Wewe huwezi kufananisha kombe la CAF na ligi kuu ya Tanzania bara. Sio eti kuizidisha thamani ligi kuu ya Tanzania bara. Kufanana tu haiwezekani. Kwa thamani ya pesa ya mshinda ambaye anachukua.
Hata milioni 100 hazifiki ligi.
Ligi kuu ya NBC watoe hata milioni 100, milioni 35, unakuja kufananisha na mabilioni ambao wanatoa CAF.
Shirikisho ni muunganiko wa ligi mbalimbali, timu bora ndo zinaenda kucheza huko.
Timu bora ndo zinacheza kule. Kati ya hizo timu bora zimebaki mbili, Berkane na Simba. Ushaona, ambao Simba ndo wanakwenda kuwa mabingwa, wanakuwa bora kuliko timu zote zilizoshiriki mashindano yale. Leo hii kwa sababu timu yake inayomuhonga hela, inayomfanya anaishi vizuri, anapata maji ya kunywa, chai na vitumbua, yaani hizo senti hizo ndo zinasababisha yeye anakwenda kuongea maneno hayo. Na wapo wengi wengine wanavaa jezi za Simba, wanajifanya wao Simba, wako tayari kuiponda Simba na kuponda mafanikio yote ambayo Simba wanayapata. Sisi tunaelewa hizo pigo. Alafu Simba haiendi na hizo pigo. Kwa sababu gani? Huko sisi tuko tunafanya mambo kama hayo miaka ya 80 huko, wengine sisi hatujazaliwa. Unaona bwana, ndio Simba ilikuwa inafanya mambo hayo. Sio sasa hivi. Sasa hivi ni modern football. Yanga wanajichelewesha wenyewe kwenye huu mpira. Kitendo cha kuwahonga watu, waandishi wa habari, baadhi ya wachambuzi na mashabiki wa Yanga kuwavesha jezi za Simba ili waiponde Simba, ndio kwanza wanatupeperusha sisi tunapaa, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anamlinda sana mtoto ambaye anashambuliwa na wachawi wengi.
Wamempiga chula teke
Wanatupeperusha. Chula ni wao wenyewe, wanampigaje chula teke? Chula ni wao, au sio bwana? Yule nani mwanasheria wao anaitwa nani huyu?
Simon Patrick,
Simon Patrick. Wamchukue wamwalike pale jalalani kwao pale, au sio bwana? Wamwambie tuonyeshe kadi.
na hajawahi kushinda kesi yule.
Sio yule, hiyo timu yenyewe haijawahi kushinda kesi. Nihesabie kesi zote, kesi ya Ngasa wameshindwa, kesi ya nani Hassan kesi wameshindwa, kesi ya nani Morrison wameshindwa.
Morrison,
Tena Morrison wote Morrison alisimama peke yake kule kasi kule peke yake akashinda kesi.
wakina Kambole, Okra.
Tuliona kwenye video zake anavyoshangilia kwenye basi la Simba, kashinda kesi na hela wamempa.
Kaka, shukrani sana.
Shukrani sana bwana. Kubwa wasife moyo, ubaya ubwela ndio kauli yetu ambayo inatupa hamasa, ndio kauli ambayo inawapa hamasa wachezaji, viongozi na kwanza mpaka Mohamed Dewji mwenyewe akitamka lile jamaa na bezi fulani hivi, akitamka neno ubaya ubwela mwenyewe unakubali. Yaani lile ndio neno linalotia hamasa. Tusiache slogan na kuomba sana Ahmed Ally, semaji la CAF, msemaji wa Afrika, mpira wa Afrika na dunia. Aisee, usibadilishe slogan ya ubaya ubwela. Ukibadilisha tumepotea. Ubaya ubwela kuanzia mwanzo hadi mwisho, na kwenye kadi za Simba, kwenye logo ya Simba liongezwe neno ubaya ubwela. Nguvu moja, ubaya ubwela. Yaani kitu kinachotutakatisha sasa hivi ni ubaya ubwela. Tunang'ara kwa sababu ya ubaya ubwela. Yule kapteni wetu nani huyu? Zimbwe. Zimbwe uwanjani pale Afrika Kusini alikuwa ameshachoka, yuko hoi, lakini akifikiria neno ubaya ubwela nguvu zinarudi. Unaona bwana? Kwa hiyo ni ubaya ubwela kuanzia mwanzo hadi mwisho. Neno hili lisibadilike, ndugu zangu wana Simba, viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba, ubaya ubwela.